Ameketi kwenye kiti cha enzi akimtazama binti, akimtazama kijana mmoja, akimtazama nabii, akimtazama askofu, akimtazama matendo yake yanahesabiwa. Siku ya hasira ya Bwana itakapolia, matendo yako yataonyeshwa hadharani. Yamkini umekuwa ni mtu ambao kanisani unakuja unajificha mabaya unapotaka kuyatenda, unasafiri unaenda Dar es Salaam, unasafiri unaenda Mwanza, unafanya vituko vyako huku unarudi tena. Angalia mchungaji hakuoni, kanisa halikuoni, Roho wa Bwana anakuona. Yesu Kristo anakutazama matendo. Utaaibishwa milele, geuka kwa jina la Yesu. Utaaibishwa, geuka kwa jina la Yesu. Acha zinaa, acha uongo, acha umbea, acha kula rushwa. Akasema hivi, basi je, uhili huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hapo pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Imani ya Ibrahimu imehesabiwa kuwa haki. Angalia Wakristo walipozidi kuwahi na kusema sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi ni wenye haki. Angalia rafiki yangu, imani isiyotokana na matendo. Ukikiri tu sisi ni uzao wa Ibrahimu, fuata matendo ndio uwe uzao wa Ibrahimu. Karibu ndugu yangu Abu. Anasema hivi, Ibrahimu alihesabiwa kuwa na imani ya haki, imani ya haki inayotokana na matendo ya kweli. Mvua inaendelea, lakini tutaendelea na sisi. Angalia mstari wa 10, anasema hivi, alihesabiwaje basi alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya hayo ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. 11 anasema naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani. Yesu atusaidie sana. Akasema hivi, iliyokuwa nayo kabla ya hajatahiriwa, apate kuwa baada baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na hao pia wahesabiwe haki. 12 tumalizie hapa. Tena iwe baba ya kutahiriwa, tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanaozifuata nyayo za imani yake baba yetu Ibrahimu aliyekuwa nayo kabla ya hajatahiriwa. Ibrahimu alikuwa na imani, lakini sasa unapokiri na kusema una imani, lazima ufuate nyayo za kina Ibrahimu waliokuwa na imani wanaozungumzwa na hapa. Bwana atusaidie sana. Lakini nakupeleka pia hapa, endelea kufikiria injili ya toba, tunaendelea kuihubiri kila siku. Uhasi unapozidi kuendelea, ziaka zinapozidi kuendelea, Mungu anaendelea kuwapa nguvu watumishi wake nao kuendelea kupasa sauti zao. Matendo ya Mitume 28:78. Angalia kitu kingine Mungu tena ambacho anasema na sisi hapa. Endelea kushare rafiki yangu. Na karibu sana kwenye injili ya toba, tutakwenda kuomba pia sio muda mrefu. Anasema hivi 28. Anasema hivi Paulo, ninazungumzia wajumbe, ujumbe, wewe uliokoka, wewe uliye mjumbe, kazi yako iko, angalia kazi yako wapi ilipo. Paulo, ninaanza kabisa Matendo ya Mitume tuisome yote 20 hadi tutakapoishia, lakini pointi yangu kamili iko katika 70, mstari wa 78. Paulo akiwa katika kisiwa cha Malita, tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliowasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Ja, tutaanzia hapa ili upate maana nzuri.
Endelea kushare tu mpendwa katika Kristo, endelea kushare. Unayempenda rafiki yako asimwache. Siku ya kuja kwa Bwana tumlaki Yesu Makristo mawinguni, Kristo pamoja. Endelea kumpelekea ujumbe, hubiri injili ya mwinjilisti Samsoni, hubiri injili na sauti ya mtu anayelia nyikani. Nimekwambia pointi yangu iko hapa. Anatuambia hapa, tuanzie 17. Angalia sasa watu waliookolewa. Kazi yako wewe Mkristo, kazi yako wewe unaosema nimemjua Bwana, ninamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe umepewa, umepakwa mafuta unapopokea sala ya toba. Mtu yoyote ile, sio kazi ya nabii, hii sio kazi ya mwinjilisti, ni kazi ya mtu anayetubu dhambi na kuamini Bwana. Umepakwa mafuta ya kuwa mhubiri wa Injili. Kwa maana mioyo yao ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa moyo yao na kubadili nia zao. Angalia watu ambao wapo katika dunia hii. Angalia, unapomhubiria mtu unamwona kabisa sikii. Angalia, masikio yao yamefunikwa, wasiweze kuona wao wenyewe live kumwona Kristo. Masikio yao yamefunikwa, yani wasipenye nguvu ya Mungu ndani ili waweze kubadili nia zao. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito. Hawasikii unapohubiri injili ya toba, masikio ni mazito, yamekuwa mepesi ya kusikia habari ya kutabiriwa na kuoshwa nyota tu. Ni mazito,